Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Kobwe TV Online? Hii hapa ni Kobwe TV Online. Kwa wale ambao subscribe, naomba subscribe ili kuendelea kupata vipindi vyetu na taarifa zetu. Pia tuseme asante kwa wale ambao hasha subscribe. Bana, leo nimekutana na pisikali fulani hapa. Hizi ndio pisikali za hapa kwetu Kempo. Na leo tunapiga story mbili tatu na tufahamu mbili tatu kutoka kwake. Inakuwaje?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Labda kwa wasiokufahamu unaitwa nani?
Simi wa Kempo aka Bikyaka.
Simi wa Kempo aka Bikyaka. Bikyaka. Ndio jina lako.
Yeah.
Bale, tuzungumzie kwanza kuhusu issue ya nani? Unamfahamu Nandi?
Eh?
Unamfahamu Nandi wa Kempo?
Yeah, namfahamu.
Si hapa Kempo sisi tunavyofahamu kuna wanandi wawili na hapa imetoka gumzo kabisa. Vurugu imekuwa ni nyingi kabisa, wanatukanana kelele nyingi kwamba Nandi wa Kempo ambaye tunamjua sisi anaongea kwamba kuna Nandi ambaye amemchukulia jina lake ambaye anataka umaarufu kupitia jina lake. Kweli hiyo issue ni kabisa, upo kabisa, unaamini kabisa ni kweli kabisa huyu Nandi ambaye unamjua wewe anachukua jina mwenzake?
Hapana.
Wewe ni yupi Nandi ambaye unamfahamu wewe?
Nandi rafiki yangu tu.
Jina lake nyingine anaitwa nani?
Fatu.
Fatu. Nandi wa Kempo anasema kwamba Fatu anataka kuchukua umaarufu kupitia jina lake ambaye anaita Nandi wa Kempo. Wakati Nandi wa Kempo tunamfahamu sisi, lakini Fatu inaonekana kama Fatu anachukua jina lake, yani anajiita Nandi wakati sio Nandi. Neno moja, yani kauli mbaya kwa Nandi wa Kempo ambaye anamtukana sana rafiki yako.
Achana naye. Hana vyanzo kwanza, huyo mbona anatukana rafiki yangu. Kwa mimi mwenyewe simfahamu.
Haumfahamu?
Yeah.
Nandi wa Kempo.
Simfahamu huyo Nandi mwingine ambaye anajitapatapa huko.
Hana vya kabisa kabisa.
Hana vyanzo. Yeah.
Labda tu una mpenzi?
Mpenzi naye.
Unaye?
Mm.
Mtaje hapa.
Ah ah.
Kwa nini?
Sitaki kumtaja.
Kwa nini?
Sitaki kila mtu amjue.
Hautaki kila mtu amjue.
Mm.
Labda mna miaka mingapi kwenye mahusiano yenu?
Eh?
Kwenye mahusiano mna miaka mingapi?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Mm.
Kweli? Kuachana na mpenzi wako, ni msanii gani wa kiume ambaye unaweza kuwa naye katika kimapenzi wewe?
Hakuna.
Hakuna. Nitakutajia list ya wasanii hapa, naomba utaje huyu mmoja ambaye unaweza kuwa naye katika mapenzi. Hapa kuna Nyago, kuna Fora, kuna Rock Nation. Naomba utaje huyu mmoja ambaye utakuwa naye kimapenzi.
Wote mimi siwataki.
Inakulazimu utaje.
Mm. Simtaji hata mmoja.
Au utaje hata mmoja.
Mm.
Akija Nyago?
Hakuna.
Kabisa. Labda kwa wanaume hapa kambini, aje na vigezo vipi ili aje kutoka na Simi Pisikali?
Vigezo. Awe mrefu, asiwe mweusi. Ye, awe mrefu au mweusi.
Ndio unamtaka wewe?
Yeah.
Ndio vigezo ambavyo unavitaji wanaume hapa Kempo, awe mrefu au mweusi, ndio unamtaka wewe. Basi ni mapisikali wangapi ambao unakubali hapa kambini?
Nandi tu.
Unakubali nani?
Mm.
Ndio pisikali namba moja hapa kambini.
Mm.
Wewe namba ngapi?
Namba 2 namfuatia.
Namba 2 unamfuatia.
Mm.
Kwa nini yeye awe namba 1 au namba 2?
Acha nimpe maoni yangu.
Naomba utofauti wakati ya wewe na nani?
Nandi. Hakuna tu. Nataka
Utofauti. Basi tumalizie hapa, kuna challenge moja naomba uijibu challenge ya kisushi bani. Upo tayari?
Nipo tayari.
Bani, kwa mfano una bastola mkononi. Unaingia chumba unacholala wewe na mpenzi wako. Unakuta mpenzi wako yupo na mama yako kitandani. Utachukua uamuzi gani?
Nitampiga.
Piga nani?
Mpenzi wangu.
Bastola?
Yeah.
Ya kichwa?
Eh.
Bali asante kwa muda wako. Bana BSB Show. Bali neno moja kwa mashabiki wa Kobwe TV.
Nakubali, nyewe mnaweza.